Karibuni tena pesa kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini hamjambo, mko wazima, afya, msijambo, na kama uko mpya kwenye channel karibu sana, na kabla huja subscribe naomba subscribe, na ukisha subscribe hakikisha unabonyeza kwenye kengele hapo chini, kuna kengele unakabonyeza kana kusaidia kupata taarifa kila pale inapokuwa natoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. Na leo tunakuja kuongelea ni vitu gani mtu ufanye ili kuepukana na kuwashwa kwenye sehemu zako za siri ukaribia kuingia kwenye siku zako, kupata hedhi zako, au tu ni vitu gani mtu ufanye kiujumla ili sehemu zako za siri ziwe safi, ziwe nzuri, ziwe zinanukia vizuri. Na nikisema kunukia vizuri sio tu kunukia vizuri kama ua la rose, hapana. Hakuna mtu ananukia vizuri kama ua la rose, yani tu utoe harufu ya kawaida ambayo haitatisha watu, okay? Lakini kama una ugonjwa ambao uko serious, labda una UTI, labda unakujua unaumia, labda sijui umejiwasha miaka nenda rudi, ni bora uende hospitali ili wakupe matibabu ili upone kabisa kabisa, okay? Na hii vitu ambavyo mimi nakuja kuambia ni vitu ambavyo unaweza kufanya tu wewe mwenyewe nyumbani, vitu kusaidia kila siku, ni vitu ambavyo unaweza kufanya kila siku, kutekeleza kila siku, okay? So tukisema kuwashwa kwenye sehemu zako za siri ukaribia kuingia kwenye siku zako, na ukiuliza mtu hivi live live, hakuna mtu anaweza kusema ndio nawashwa, kwa sababu watu wengi tunasikia aibu kusema, labda mtu atajisikia, mtu atakujaji, labda wewe ni mchafu au ujali. Lakini kama mtu uko unajiuliza kama ni wewe peke yako, hapana, sio wewe peke yako. Wasichana wengi wana hili tatizo, okay? So kitu cha kwanza ambacho mimi napenda kushauri watu, na hivi vitu tulishaviongelea huko nyuma, ni kwamba wewe unasafisha vizuri kwenye sehemu zako za siri. Ukitoka kufanya haja ndogo au haja kubwa, ujipanguse vizuri, kama ni kujitawaza, kama ni kujipangusa, jipanguse vizuri, usiwe na ule unyevunyevu wa mkojo, kwa sababu mkojo kama unajipangusa unajikusanya, unakuwa unyevunyevu, na ukishakuwa unyevunyevu bakteria zinapenda unyevunyevu, ndio pale mtu unaanza kujiwasha, unaanza kujikuna, okay? Hii haijalishi kama uko kwenye siku, unakaribia kwenye siku zako au haupo. Hii tu ipo kawaida. Hata kama ni mtoto mdogo, ushaona kama ni mtoto mdogo, kama mtu tangia asubuhi hadi jioni anaenda tu chooni mwenyewe au mpangusi au ajipangusi, unaona anaanza kujiwasha, kujikuna, ni kwamba zile bakteria zinakuwa ziko pale ule unyevunyevu. Kwa hiyo hakikisha unajipangusa vizuri, unajisafisha vizuri. Na kingine ni kuvaa chupi za pamba, chupi za cotton, kwa sababu zinakusaidia kupumua vizuri, okay? Na kingine ni kulala bila kuvaa nguo za ndani wakati wa usiku, kwa sababu saa nyingine mtu mwingine umekaa huko labda uko kazini, umevaa skin tight, umevaa suruali za kubana, sehemu zako za asili hazijapata muda wa kupumua, hazijapata muda wa kuwa huru. Kwa hiyo hakikisha saa nyingine labda ni vizuri ukae bila nguo ili sehemu zako za asili na zenyewe zipumue, okay? Lakini vitu vingine ambavyo mtu unapaswa kutekeleza kufanya ni vyakula, okay? Sehemu zako za asili zinakuwa ziko kwenye balance na unawashwa muda mwingi kwa sababu unakula vyakula ambavyo sivyo. Kwa mfano kama vyakula vya sukari, vyakula vya kukaanga kwenye mafuta sana, hivi vitu punguza sana sana sana, okay? Unaweza ukawa unapata UTI, unaenda hospitali, unapewa dawa, unapona. Au kila saa ukiwashwa unaenda hospitali, unapewa dawa, unapona. Lakini unashangaa hii tatizo linarudi muda wote, linarudi kila mara kwa mara. Ni kwa sababu we mwenyewe unaliamsha, okay? Ukiwa unakula vyakula vya sukari, unakuwa unalisha bakteria, zile bakteria mbaya. Na bakteria mbaya zikiwa nyingi zinazaliana, zinazidi bakteria nzuri, zile bakteria nzuri ndo zinapambana na zile bakteria mbaya. Bakteria mbaya zikiwa nyingi, of course zile bakteria nzuri haziwezi kufanya kazi. Kwa hiyo hakikisha unapunguza vyakula vya sukari na vyakula vya kukaanga kwenye mafuta. Punguza kula hizi nyama za kukaanga. Mimi sili nyama, lakini nasikia watu wanasema kwamba nyama ambazo hizi nyekundu, labda nyama za ng'ombe, sio nzuri, zinachukua muda mrefu kutoka tumboni, okay? Labda zinaweza zikauzia tumboni, mtu unakuna tu harufu, juu harufu inatoka wapi? Umeshajisafisha vizuri, umejipulizia perfume za bei, lakini hujui harufu inatoka wapi. Inakuwa inatoka ndani mwako. Kwa hiyo hakikisha unakula mboga za majani kwa wingi, unakula matunda, unakunywa maji. Maji ni muhimu sana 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 sana. Kunywa maji kwa wingi. Na saa nyingine ni vizuri kama unakunywa maji yako, weka limau mle ndani, Kula matango, kula vile vitu ambavyo vitakuja kusaidia kwenye mwili wako, okay? Na mimi nimekuja kuona mabadiliko makubwa kwenye mwili wangu kwamba sitoi kikwapa changu sinuki, akitoki harufu sana, au sitoi tu vitu vya ajabu ajabu kwenye sehemu zangu za siri. Ni kwa sababu nimekuwa nikila vyakula vizuri, nimekuwa nikila mboga mboga na balance vyakula vyako jamani. Vyakula ndo kila kitu. Ukifuatilia sana, vyakula ndo vinatuletea magonjwa, vyakula ndo vinakuja kututibu. Kwa hiyo balance vyakula vyako, vyakula vya sukari punguza kabisa kabisa, okay? Na kingine kitu ambacho kinaweza kukusaidia ni kunywa maziwa ya mgando, kunywa mtindi.
Okay, yogurt hizi, lakini si zile yogurt au mtindi ambao umewekea sukari, umewekea ladha za matunda, hapana. Ule mtindi original kabisa ambao una sukari, kwa sababu ndo unakuja kusaidia, kwa sababu una bakteria nzuri ambazo hizo bakteria zinakuja kupambana na bakteria mbaya. Kwa hiyo kunywa maziwa ya mgando mara kwa mara, na labda hizi yogurt, kwa mfano kama ni yogurt, hizi yogurt ambazo zipo natural, sio yogurt ambazo zina matunda. Kunywa hizo mara kwa mara zinakuja kusaidia sana kwenye mwili wako na kusafisha vizuri mwili, okay? Na kingine ambacho unaweza ukanywa kikakusaidia kwa wingi, kama mtu labda unakuja kupata UTI, unajiwasha kwenye sehemu zako za siri, sehemu zako za siri haziko vizuri, haziko kwenye balance, ni kunywa hii juice ambayo inaitwa hivi cranberry inaitwa hivi. Ya hapa juice ile hapa neno nisome vizuri, ni kunywa hii juice. Hii juice inasaidia sana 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 kama mtu unajiwasha, una UTI, sio kwamba itakutoa huo ugonjwa muda wote kama umeshakuwa konki huo ugonjwa, hapana. Kuja kusaidia pale mtu, kwa mfano ukianza kuinywa kama una ugonjwa utakuja kuupata, okay? Lakini kama umeshaupata ugonjwa, umeshakuwa wa hatari kabisa, ni bora uende hospitali kwanza upewe matibabu. Lakini juisi inasaidia sana. Na nimenunua hivi juisi mbili ili nionyeshe kwamba iko hivi, imeandikwa ni kwa Kiswidi, lakini saa nyingine hii juisi unaona kabisa imeandikwa hapo kama ni cranberry yenyewe, lakini huku nyuma kwenye vitu vilivyomo kuna vitu vingi. Kwa hiyo hakikisha unaangalia kwanza kuna nini. Kwa mfano kama hii hapa, mi huwa nanunua hii kwa sababu ndo kuna yani ndo kuna virutubisho kuliko humu. Humu kuna majuisi juisi mengine, okay? Nimenunua hii ili tu kuonyesha hili neno ambalo liko hivi. Hii juisi ni nzuri sana, na kama ushawahi kuinywa naomba uniambie, kwa sababu inasaidia sana sana kwenye vitu vya wasichana, kama mtu UTI, kama nilivyosema, kuwashwa kwenye sehemu zako za siri inasaidia sana. Kwa hiyo kama hujainunua nenda uinunue, unainywa mara kwa mara. Na pia kingine ambacho kitu kinaweza kukusaidia ni kula nanasi. Nanasi watu wengi wanasema, na ni kweli zinasaidia kwamba mtu unakuwa unanukia vizuri. So kunukia vizuri kama ili tu kunukia kama kawaida, unakuwa unatoa tu harufu ya kawaida. Kwa hiyo kula nanasi. Na nikisema kula nanasi au kunywa hii juisi au kunywa maziwa ya mgando, usinywe tu mara moja ukisema bariki mimi sijapona. Unapaswa uwe unakunywa mara kwa mara hivyo vitu, unakula mara kwa mara. Okay? Ndio vitakuja kukusaidia. Lakini usile tu mara moja ukadhani hivi vitu vitakuja kukusaidia, hapana. Mara kwa mara. Na kingine ambacho mtu unaweza ukafanya kikakuja kukusaidia, kama mtu unawashwa kwenye sehemu zako za siri na hujui ufanyeje, chukua apple cider vinegar yako kama hivi. Okay? Weka apple cider vinegar labda ifike kama hapo. Usiweke nyingi, kidogo tu. Alafu ukishamaliza apple cider vinegar kuweka kama hivi. Okay, afu weka maji yafike kama hapa juu. Chukua tu kipimo chochote ambacho unatumia, ili mradi weka apple cider vinegar kidogo na uichanganye na maji. Na ukishamaliza kufanya hivyo, kuichanganya kwenye chombo chako na maji, safisha kwenye sehemu zako za siri vizuri, na utakuja kuona kama ulikuwa unawashwa, uchafu wote utaisha, mwasho wote utaisha. Kwa hiyo itakuja kusaidia. Apple cider vinegar ni nzuri sana kwenye kuwasha kwenye sehemu zako za siri, okay? Kwa hiyo tekeleza vitu ambavyo nilivyokuambia, kama ni kusafisha vizuri, kama ni kula vyakula vizuri, kunywa maji kwa wingi, na pia tafuta hii juisi ambayo inaitwa hivi, itakuja kusaidia sana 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 sana. Na pia angalia hii juisi kama hakikisha huku nyuma kuna vitu gani. Ukiona labda kuna vitu vingi, labda sijui kuna sijui juisi gani, usinunue. Hakikisha kuna hii juisi tu na labda kama sukari kidogo. Usinunue juisi ambayo imechanganywa na vitu vingi, okay? Ni nzuri sana. Pia unaweza ukanunua matunda yake yenyewe ndo ukala pia, na yenyewe ni mazuri, okay? Kwa hiyo kama unawashwa kwenye sehemu zako za siri kabla ya hedhi zako, hicho ni kitu cha kawaida, lakini ukizingatia kula vyakula vizuri, na labda kama mtu unawashwa, fanya kuwa unasafisha sehemu zako za siri, na hii apple cider vinegar itakuja kukusaidia sana sana, lakini ichanganye na maji, okay? Kwa hiyo ndivyo hivyo wapenzi, kama nimesahau kitu nitakuja kuambia, tutakuja kuonana kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa elimu.